Mojawapo ya changamoto ambayo inakuta wajawazito wengi ni kupoteza mimba mara kwa mara. Baadhi ya wanawake wanakuwa na msongo wa mawazo, baadhi ya wanawake wanakuwa na sonona kwa sababu ya kupoteza ujauzito au mimba kuharibika kabla ya wakati. Hasa mojawapo ya jambo ambalo huwa linaweza likapelekea mjamzito mimba yake kuweza kuharibika au kujifungua mapema. Anaweza kujifungua wiki 20, mimba yake ikiwa na wiki 20, au anaweza kujifungua mimba yake ikiwa na wiki 14, maana yake ni miezi mitatu ya katikati ya ujauzito, kipindi ambacho mtoto wake anakuwa hajakomaa vizuri. Na matokeo ni kwamba hata kama mtoto anapokuwa amejifungua yuko salama au yuko hai, matokeo yake ni kwamba mtoto huyo anaweza akafariki. Sasa changamoto hii huwa inawakuta wajawazito walio wengi sana. Kuna wengine ambao wao huwa wanaamua wenyewe kuweza kuharibu mimba, lakini kuna wengine ambao tayari wameshaolewa na wameplani kuwa na ujauzito, lakini matokeo yake ni kwamba mimba yake inakuwa inaharibika mara kwa mara. Wanawake wengi wanapata hii changamoto na huwa wanakutana na stress, lakini pia wanakutana na mambo mengi sana katika kipindi cha ujauzito. Hasa mojawapo ya jambo ambalo huwa linapelekea mimba kuweza kuharibika kwa 20%, yani tukichukua zile mimba zote ambazo zimeharibika, hii mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kupelekea mimba kuweza kuharibika kwa 20%, au tukichukua katika yale makundi yote kwamba kinachoweza kuchangia mimba kuweza kuharibika ni udhaifu wa mlango wa uzazi. Hasa udhaifu wa mlango wa uzazi ni nini? Kitaalamu huwa inaitwa ni cervical incompetence au kwa jina lingine inaitwa cervical insufficiency. Kunakuwa na udhaifu wa mlango wa uzazi. Hasa udhaifu wa mlango huu wa uzazi ni kwamba mlango wa uzazi unakuwa hauwezi kuhimili au kuweza kudhibiti mtoto asitoke mpaka kipindi ambacho mtoto anakuwa amekomaa katika mji wa uzazi, na tayari mtoto huyo hata anapozaliwa, anapokuja kwenye dunia ya kawaida, anakuwa na uwezo wa kupumua vizuri na kuweza kuishi vizuri, ukitofautisha na yule ambaye anajifungua chini ya wiki 28 kwa nchi zetu kama Tanzania. Kwa matokeo ni kwamba mtoto huyu hata anapokuja kuzaliwa amezaliwa labda na wiki 26 au amezaliwa na wiki 24, matokeo ni kwamba anakuja anafariki kwa sababu ya aidha kukosa hewa na changamoto mbalimbali ambazo atakutana nazo. Kama nilivyosema kwamba cervical incompetence huwa inawakuta baadhi ya wajawazito na huwa wanaweza kupoteza mimba ya kwanza, anaweza kupoteza mimba ya pili. Unakuta mama mwingine amepoteza mimba hata mimba 10, lakini alikuwa hajui kwamba ana udhaifu wa mlango wa uzazi. Hasa udhaifu wa mlango wa uzazi, mara nyingi mimba huwa inakuwa inatoka katika miezi mitatu ya katikati kama nilivyosema mwanzo. Maanake kuanzia wiki 14 mpaka wiki labda 20 au wiki 24. Kipindi cha katikati hapo ndipo ambapo mama anakuwa anaweza akapoteza mtoto wake au anaweza kujifungua, na modality ya kujifungua inakuwa tofauti na uchungu wa kawaida. Kipindi ambacho mama anapokuwa anajifungua anatakiwa apate maumivu. Tunasema kwamba kuna maumivu ya kubana na kuachia ambayo ndio tunaita kwamba ni uchungu ambao huwa unakuwa na dalili mbalimbali. Sasa kwa mama huyu ambaye anajifungua kwenye kipindi cha katikati au ule mlango wa uzazi unapokuwa unaachia, anakuwa hapati maumivu yale ya uchungu. Anajikuta tu tayari ameshajifungua mtoto, na mtoto wakati mwingine anaweza kawa yuko hai lakini anakaa muda mfupi na anaweza kufariki. Hasa tunasema kwamba hali hii na aina hii ya kupoteza mimba huwa ina katika trendi ya kushuka. Maana yake mama anaweza ukakuta mimba ya kwanza ambayo aliibeba, mtoto alikuja akatoka au alizaliwa akiwa amefikisha umri wa wiki labda 25. Lakini pia unakuja kuona mimba ya pili mama huyu akija kubeba anakuja kuzaa au mtoto anakuja kutoka akiwa ana mimba yenye wiki labda 24. Kwa hiyo trend yake inakuwa ni ya kushuka mpaka wakati mwingine anakuja anaweza mtoto akatoka au mimba ikaharibika akiwa na wiki labda 15 au wiki 16. Kwa hiyo anaweza kawa ameanzia kwa jinsi anapozidi kubeba mimba nyingi ndivyo ambavyo trend ile ya kujifungua mapema zaidi inakuwa inaongezeka. Sasa visababishi vya hali hii ya kuwa na udhaifu wa mlango wa uzazi ni nini? Kabla sijazungumzia visababishi, kama ni mara kwanza kuweza kutembelea channel yangu unaweza subscribe hapo chini, lakini pia kama umekuja mara ya pili ya tatu kuweza kutembelea na kujifunza masomo, ni vizuri kuweza kuweka like, lakini pia ni vizuri kuweza kushare na wenzako wakapata elimu hii ya afya, hususan kwa mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Lakini pia kuna application iko pale Play Store ambayo inaitwa Mama Afya, unaweza kudownload na ukajifunza mambo mengi ikiwemo tarehe ya matarajio, lakini pia na body mass index yako unaweza kuijua kwa kupitia ile application. Hasa visababishi kama nilivyosema mara kwanza havijulikani, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha mama huyu au mwanamke yeyote kuwa na hali hii ya udhaifu wa mlango wa uzazi. Visababishi hivi vimegawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna kundi la kwanza ambavyo huyu mwanamke anaweza kawa amezaliwa nayo kwamba ana udhaifu Wa mlango wa uzazi kutokana na kwamba amezaliwa na hiyo hali au na ulemavu fulani. Lakini pia kuna kundi namba mbili ni kutokana na jinsi mama anavyoishi au lifestyle yake na mambo mengine mengi tu ambayo yanaweza kachangia udhaifu wa mlango wa uzazi ambao tunaita ni cervical incompetence au cervical insufficiency. Hasa kwenye kundi la kwanza ambao mama anaweza kazaliwa nao, tunasema kwamba sababu ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho kinaweza kupelekea udhaifu wa mlango wa uzazi au kihatarishi ni kuzaliwa na ulemavu wa ule kwenye mji wa uzazi. Unaweza kukuta mama au mwanamke amezaliwa na ulemavu wa mlango wa uzazi ambao unahusianisha pia na mji wa uzazi. Kunakuwa na aidha kuna ukuta katikati ambao upo katikati ya ile mji wa uzazi, lakini pia unaweza kukuta ule mji wa uzazi umekaa katika pembe tofauti na ile kawaida ambao unakuwa katika mfumo fulani ambao upo katika pembe tatu au upo katika kama kibuyu fulani ambacho kimegeukia chini, lakini katikati unakuwa umegawanyika, unakuwa na pembe mbili ambayo tunaita kwamba inakuwa ni kama honi. Lakini pia unaweza kuwa na ukuta wa katikati kama nilivyosema, ambao tunaita ni septate uterus, ambayo mwisho wa siku unaweza kuhusianisha pia na mlango wa uzazi ambao tunaita ni cervix. Lakini pia mama anaweza kazaliwa na mlango wa uzazi au mwanamke anaweza kuzaliwa na mlango wa uzazi ambao ni mfupi. Tunasema kwa kawaida unatakiwa una urefu wa sentimita 2.5 au milimita 25. Kwa hiyo unakuta mama amezaliwa na mlango wa uzazi ambao ni chini ya hizo sentimita au chini ya hizo milimita 25. Matokeo ni kwamba mlango huu utakuwa unashindwa kuweza kudhibiti mtoto kuweza kutoka kabla hajafika mwisho wa ujauzito au miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito, kipindi ambacho mtoto anakuwa amekomaa. Lakini pia hali nyingine inawezekana wewe umezaliwa kwa mama ambaye alishakuwa exposed. Kuna mionzi fulani ambayo inatumika katika matibabu ambayo ilikuwa inatumika kipindi cha nyuma. Kulikuwa na mionzi ambayo ilikuwa inatumika kuweza kufanya matibabu aidha na saratani au nini, na mwisho wa siku endapo kama umezaliwa kwa huyu mama, matokeo ni kwamba unaweza ukaja kupata hiyo athari ya kuwa na mlango wa uzazi ambao ni dhaifu. Lakini pia sababu nyingine ambayo ya kuzaliwa nayo ni ile ambayo hali ambayo unazaliwa unakuwa na ulemavu aidha wa zile nyuzi nyuzi ambazo tunaita ni collagen ambazo zinatengeneza tishu mbalimbali za mwili. Inawezekana ni ngozi, inawezekana ni misuli. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa na matokeo haya ya udhaifu wa mlango wa uzazi. Hizo ndio sababu ambazo ni vihatarishi ambavyo vya kuzaliwa navyo ambavyo haviepukiki. Kama ikitokea inakuwa ni bahati mbaya ambayo imeweza kutokea, na Mungu si asmani, unaweza ukagundulika mapema na ukafanyiwa matibabu au ukafanyiwa ile tunasema kwamba kinga ambayo kuna upasuaji ambao huwa unafanyika ni kinga kipindi cha ujauzito, ili uweze angalau mimba yako iweze kufika miezi mitatu ya mwisho na uweze kujifungua mtoto ambaye yuko salama na anaweza kaishi. Lakini kundi namba mbili ni vitu ambavyo vinatokana na jinsi tunavyoishi. Na hivi vitu ni kwa mfano, jambo la kwanza kabisa inawezekana mama huyu ana historia ya kujifungua mtoto kabla ya wiki 28. Unaweza kukuta amejifungua mtoto mimba ikiwa na wiki labda 26 au 27 au mimba ikiwa na wiki 25. Kwa hiyo endapo kama na historia hiyo, inawezekana kwamba unaweza kuwa na shida hii ya kuwa na udhaifu wa mlango wa uzazi. Lakini jambo lingine ni kwamba endapo kama una historia ya kupoteza mimba labda mara mbili au mara tatu katika miezi mitatu ya katikati au kipindi cha kati cha ujauzito ambao inawezekana ni wiki 14 mpaka wiki 26, wiki 24 hapo katikati ndipo ambapo tunaweza kusema kwamba inawezekana huyu mtu ana udhaifu wa mlango wa uzazi. Lakini pia kuna wengine labda ilitokea kwamba alipokuwa binti aliweza kubeba ujauzito ambao haukupangwa. Kwa hiyo akaweza labda kuinduce abortion au mimba hii iliharibika tu kwa sababu ambazo ni nje ya uwezo wake. Kwa alipokwenda hospitali waliweza kuhakikisha kwamba wanatanua ile njia ya mlango wa uzazi ili kuhakikisha kwamba wanatoa ule uchafu ambao ulibaki kwenye mji wa uzazi. Hasa hali hii endapo kama walitumia nguvu kuweza kutanua ule mlango wa uzazi, madhara yake inaweza kaja kuleta hii hali ya kuwa na udhaifu wa mlango wa uzazi. Lakini jambo lingine ambalo linaweza kapelekea ni kutolewa kwa labda kinyama au kitishu ambacho labda ulipokuwa umefanyia baadhi ya screening ikaonekana kwamba labda una hatari au una tayari umeshakuwa na saratani ya shingo ya kizazi ambayo wanataka kwenda kustudy kuweza kujua kwamba je, imefika katika stage ipi au ipo katika hatua zipi. Kwa hiyo unaweza kukuta wanatoa kile kinyama. Wanapotoa kile kinyama inaweza kapelekea kwa bahati mbaya wakawa na udhaifu wa mlango wa uzazi. Lakini pia kuna wale ambao wana saratani ya shingo ya kizazi ambayo ipo katika zile stage za mwanzo au hatua za mwanzo, haijaenda mbali. Kwa hiyo huwa wanaweza katolewa kwa sababu inaanzia kwenye mlango wa uzazi ambao tunaita ni cervix. Kwa Kwa hiyo endapo kama imeanzia pale na ilikuwa katika zile stage za mwanzo, huwa wanaweza katoa kile kinyama ambacho tayari kimeshaathiriwa, au wakatoa ile procedure au hiyo upasuaji unaitwa ni trachelectomy. Sasa endapo umefanya trachelectomy, maana kumetolewa baadhi ya kinyama au sehemu ya cervix, matokeo ni kwamba unaweza kuwa na udhaifu wa mlango wa uzazi endapo kama utakuja kupata ujauzito baada ya kutolewa hicho kipisi ambacho kimekuwa kimeathiriwa na baadhi ya seli fulani ambazo tunasema kwamba ni tayari zimekuwa saratani. Lakini hali nyingine inaweza kapelekea ni kuwa na mimba ya mtoto zaidi ya mmoja. Maana unapokuwa na mimba ya mapacha au mimba ya watoto watatu, inaweza kapelekea hali hii ukawa na udhaifu wa mlango wa uzazi kutokana na ule uzito mkubwa wa mtoto. Lakini pia kuna wale ambao kama nilivyosema kwamba wanaweza kuwa na historia ya kupoteza mimba mara kwa mara. Unakuta amepoteza mimba zaidi ya mara tatu katika kipindi cha katikati cha ujauzito kuanzia miezi 6 au mpaka miezi 9 hapa katikati, kabla hujafikisha miezi 9 na wakati umeshatoka kwenye ile miezi 3 ya mwanzo ya ujauzito.